So, ulikuwa unafanya kazi gani Embassy?
Mimi nilikuwa nafanya kazi Embassy Hotel kama waiter.
Waiter. Mhudumu.
Mhudumu wa kwenye hoteli ya Embassy mwaka 84. Akaniambia, "Emily, umesoma magazeti leo?" Nikamwambia sijasoma mzee. Alinigombeza mbele ya makatibu wasaidizi wake akiwemo Togolani by wakati huo na Balozi Mbelwa huyu.
Tukiwa tuko msibani kwa Bernard Camillus Membe na tuko Londo bado, lakini niko hapa kama nilivyokujuza kwa ajili ya kutafuta habari zote ambazo zinamuhusu Bernard Camillus Membe, na muda huu nimekutana na mmoja ambao alikuwa dereva wa Membe. Kusema dereva wa Membe ni mtu ambaye yuko naye karibu, kwamba akiwa anaendesha gari basi hata story na vitu kama hivyo wanapiga pamoja. Sasa nataka nielezee yeye ilikuwaje akakutana na Membe, ilikuwaje akaja kuwa dereva wa Membe. Kaka, habari za sasa hivi?
Habari nzuri bwana.
Ningependa kufahamu kwa jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Emily Chalange.
Emily Chalange. Emily, labda umemfahamuje marehemu Membe?
Marehemu Mheshimiwa Membe mimi nimefahamiana naye miaka ya 84. Miaka ya 84 namna jinsi nilivyoweza kumuona kwa mara ya kwanza. Mimi nina marehemu brother wangu ambaye alifariki 95. Yule brother wangu mimi alikuwa na girlfriend wake. Yule girlfriend wake ni ndugu, ni cousin na mke huyu Mama Sesi kwa miaka hiyo.
Okay.
Sasa kwa urafiki wa kaka yangu na huyo dada ambaye sitaki kutaja jina lake hivi, ni miaka mingi watu tuna maisha tayari tofauti. Yule dada akatupeleka sisi, akasema twendeni tukamsalimie cousin wangu, ameolewa mahala fulani, ameanza familia yake. Ndio tukaenda kumuona huyo cousin wake huyo. Tulipofika kule ndio yule ndugu wa girlfriend wa kaka yangu akatutambulisha mke wa Mheshimiwa Membe. Jamani, huyu ni ndugu yangu, kama nakokuwa na mimi nyinyi huko, likitokea lolote lile msikose, mwanzie kwa kufikia, mfike hapa. Sasa katika utambulisho mama yule ndo tukakuta na mheshimiwa ndio mume wa yule mama. Kwa hiyo ndio tukaanzia kumjua hapo, tukawa sasa familia sasa kupitia kaka yangu miaka ya 84 naongelea hiyo. Basi kuanzia hapo tukawa sasa ni watu wa kuonana kanisani St. Joseph pale. Mimi by then nilikuwa nafanya kazi Embassy Hotel. Anapita pale hotelini, ana restaurant na marafiki zake wanakunywa chai. Emily vipi? Emily ikawa amenizoea kuanzia hapo.
Sasa ulikuwa unafanya kazi gani Embassy?
Mimi nilikuwa nafanya kazi Embassy Hotel kama waiter.
Waiter. Mhudumu.
Mhudumu wa kwenye hoteli ya Embassy mwaka 84 hiyo. Kwa hiyo kuanzia pale ndio tukafahamiana sasa. Tunakutana kanisani, tunafanya hivi, shikamoo kaka, shikamoo. Wakati huo alikuwa anafanya kazi ofisi ya rais wakati huo. Basi katika hali hiyo ndio imeendelea, ikafika miaka fulani tena katika maisha mimi nikapoteana na kaka yangu. Ilipofika mwaka 95 yule naye alifariki. Sasa mimi nikaendelea na shughuli zangu zingine zingine. Mwaka 2002 nilikuwa mimi nafanya biashara ya mambo ya tourist. Nilikuwa na gari pale Courtyard pale Seaview. Nilikuwa napaki pale kwenye hoteli ile kama tour driver pale. Siku moja kulikuwa na mkutano wa viongozi wa majeshi hivi. Nikamwona mtu anafanana na mtu ninayemfahamu, Bwana Membe. Nikamfuata, bwana mzee, wewe ni Mr. Membe bwana. Akasema akastuka na akasema, hebu nani, ni kweli ni mimi bwana. Akaniambia lakini mwenzio sasa hivi mimi ni mheshimiwa bwana. Nikamwambia sawa mheshimiwa. Mheshimiwa mbunge bwana mwenzio mimi. Nikampa hongera zake. Mwaka 2002 hiyo. Basi baada ya hapo, haya kaka yako yuko wapi? Nikamwambia kaka yangu alifariki mwaka 95, akasikitika sana. Lakini mwenyewe alinikumbuka kwa jina kabisa, Emily. Kwa hiyo kuanzia pale ndo tukashikana sasa, hatukuachiana. Tukawa sasa, akanichukua nyumbani, nikamkuta Mama Dorcas, akaniambia bwana, Mama Dorcas sasa ana watoto watatu, tulipoteana miaka mingi. Kweli nikafika pale nikamuona Sesi, nikamkuta Richard, nikakuta Dennis. Mwaka 2002 hiyo. Baada ya hapo ndo tukawa pamoja sasa, kila mara naenda nyumbani na vile, kwa sababu niko hotelini Courtyard, tunakutana mara kwa mara. Ikaenda ikaenda ikaenda, baadaye akawa ananichukua akiwa na safari zake za kisiasa, mara Dodoma, anachukua kwenye gari. Emily, Huwezi tukasafiri pamoja? Namwambia naweza, twende. Mimi nashika gari yake RAV4, tunakwenda kwenye siasa Dodoma, wapi wapi. Wakati ule kuna michakato ya maandalizi ya Mheshimiwa Kikwete kuelekea kwenye kugombea urais. Na yeye ndio alikuwa mmoja kati ya kamati zile. Kwa hiyo nikawa mimi nakwenda naye kule. Akaniambia, Emily, omba Mungu mzee Kikwete afanikiwe bwana. Akifanikiwa mzee na wewe si ajabu utaula bwana. Nikamwambia nashukuru mzee. Nikashikana naye bwana. Toka hiyo 2002 tuliposhikana hatukuachiana mpaka Mungu bariki kwenye michakato yote ile, mzee Kikwete akapita, akawa akachukua nafasi ya urais, baraza la kwanza la mawaziri, akateuliwa kuwa naibu waziri mambo ya ndani. Mimi nipo. Akaniambia, Emily, sasa biashara zako sasa zife, sasa tuongozane. Nikamwambia sawa. Akawa ananituma kazi za jimboni sasa huko. Kukiwa kunatakiwa si material ya nini, naenda wewe kwenda dukani nafanya nanunua manunuzi na wasiliana na watu wa jimboni, katibu wa jimbo huku. Sasa ikawa mimi ndio sasa kila kitu na maagizo yote. Tumekwenda hivyo nikiwa pale Dar es Salaam, akiwa anakwenda zake wizarani mambo ya ndani kule, mimi nashika briefcase na mimi naingia kwenye gari ya waziri kama chawa vile. Mpaka akahamishwa pale mambo ya ndani, akahamishiwa nishati na madini, hivyo hivyo nikawa naambatana naye. Ikaenda mpaka ilipofika wakati sasa, baada ya mabadiliko mengi ya mawaziri, akateuliwa kwa waziri wa mambo ya nje, ndio akaniambia bwana, sasa na wewe kumekucha sasa. Nikamwambia nashukuru mzee. Sasa mtu kumekucha, nenda kazini sasa na wewe ufanye kazi kwenye serikali.
Kumekucha nini sasa?
Nikamwambia nashukuru mzee. Akaniambia basi, tukawa tunaendelea pamoja hivyo. Ikafika siku moja akaniambia, Emily, umesoma magazeti leo? Nikamwambia sijasoma mzee. Akaniambia soma hili hapa. Akanifunulia mezani tena anakunywa chai pale. Cheki namna hii, ananiambia unaona nafasi moja hii ya dereva daraja la pili, nafasi yako hii. Nikamwambia nashukuru mzee. Kama vile njozi njozi, kama masela masela, unajua mwenyewe yeye yule yuko joker all the time, ni mtu yuko happy happy tu hivi.
Mcheshi.
Basi bwana, kidogo nikaandika barua, nikaambatanisha na vitu vyangu, nikaunganisha, nikaitwa kwenye ma interview haya ya kwanza ya pili, mpaka nikaenda GTA kule kwenda kutestiwa, nikafaulu. Faulu pale, nikafanya kazi wiki ya kwanza nilimuendesha balozi mmoja anaitwa Mama Balozi Taji. Wiki ya pili nikamuendesha, nikahamishwa tena idara, nikapelekwa kwenye idara ya sheria kama sikosei, kulikuwa na balozi Mama Kasianju. Waziri alikuwa kasafiri. Niliporudi siku hiyo niliposimama pale nje wizarani, bado mgeni mgeni, niko na balozi Kasianju, waziri ndio ameingia pale, anatoka asui airport, anamtania Mama Kasianju. Mama Kasianju, nani kakwambia uchukue dereva wangu? Mama Kasianju unajua mzee wa mcheshi mcheshi all the time. Basi ndio mwendelezo. Siku ile ile, siku ya pili yake ikaandikwa barua ya wizara pale kwamba Emily umeteuliwa kuwa dereva wa waziri. Nikapokea uteuzi, dereva aliyekuwepo akanikabidhi mikoba, kila kitu tayari, ndio kuanzia first nikawa dereva wa waziri.
Okay. Na umekuwa dereva wa waziri kwa muda gani?
Toka nilipoingia hiyo mwaka 2006 kama sikosea au na 7 mpaka amemaliza uwaziri wake.
Kwa almost tuseme kama sio miaka saa, yes.
Miaka yote 9 hii labda au 8 nilikuwa naye yeye.
Ulikuwa naye. Hivi mlikuwa mkikaa na Membe, huwaga ni maneno gani huwa anapenda kuongea au kwenye gari huwaga ni kitu gani anapenda kuongea?
Yeye ni mtu ambaye siwezi kusema maneno gani nilikuwa naongea naye kwa sababu ni maisha.
Yaani alikuwa anapenda labda taarifa zinazohusiana na nini? Yes.
Kitu alichokuwa anakitaka yeye kwanza, kitu kikubwa. Asubuhi dereva ukifika nyumbani kwake, mimi pamoja alikuwa ananijua tulipokuwa kwenye kazi, mambo ya ujuani alinifundisha, niambia mzee, tuko kwenye kazi hapa. Swala la kwamba unanijua wapi, ni kaka yako au namna gani, hapa ni kazi ya serikali. Akawa ananifundisha namna ya kujitreat, namna ya kujitunza, namna ya kujibehave. Kwa kweli amenisaidia mambo mengi sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza alichokuwa anakitaka yeye kwangu mimi, ninapofika nyumbani kwake asubuhi kwenda kumchukua kama waziri, lazima niwe na taarifa za ofisini. Ananiuliza, ananiita mezani, anambia kaa hapa, kuna taarifa gani? Naanza kueleza.
Mheshimiwa sekretari wako ameniagiza leo utakuwa na mkutano mahala fulani saa fulani. Baada ya hapo utakuwa na mkutano mahala fulani saa fulani. Msaidizi wako ameniambia leo muda huu asubuhi wote huna ratiba, unaweza tu kuingia ofisini. Hivyo nikishafidi hizo basi hizo anafurahi. Na kuna siku alinigombeza wakati sijaweza kujua kitu kama hicho. Alinigombeza mbele ya makatibu wasaidizi wake akiwemo Togolani wakati huo na Balozi Mbelwa huyu. Akawaambia wasaidizi wangu, huyu dereva huyu ana shida huyu, haongei na wenzake huyu. Alikuwa mkali kidogo siku hiyo, lakini alikuwa ananifundisha. Kweli nashukuru Mungu nilifundishika vizuri sana. Nilifanya kazi vizuri tu mpaka. Kwa hiyo kwa ujumla yeye alikuwa ni mtu mwalimu wa kufundisha kila mara na
Wewe kitu gani ambacho kwanza ulipata taarifa za msiba ukiwa wapi na ilikuchukua muda gani kuamini kwa Membe hayupo?
Mimi nilipata taarifa nikiwa Mtibwa, Morogoro, Turiani kule kule kwa mama yangu alikuwa anaumwa kidogo. Nilipata taarifa kwenye saa 4 hivi. Na aliyenipigia ni mpishi wake Bwana Salum. Ananiambia, bwana kaka Emily, hapa nyumbani kuna tatizo limetokea. Sentence statement ya yule kijana. Nikamwambia tatizo gani bwana? Akaniambia bwana mheshimiwa amefariki. Nikamgombeza mimi Salum. Nikamwambia unajua Salum, mimi na wewe hatuna utani. Kama huna cha kuniambia na mimi usiniambie vitu vya ovyo vyo. Mambo gani unaniambia ya ovyo ya kijinga? Nikawa mkali yani kusema ukweli. Salumu akajiapiza kabisa, sasa brother, nakwambia kwa jina la Mungu ameugua jana usiku hivi na hivi, asubuhi hatunaye. Ndio mimi kaniingia, kwa sababu Salumu pia sina utani naye.
Wewe hutomsahau Membe kwa lipi?
Membe sitamsahau kwa sababu amenishape vitu vingi sana brother. Amenishape vitu vingi sana. Yani sijui nitumie lugha gani, amenifundisha mambo mengi sana, hata namna ya kuishi na watu, namna ya kujibehave mbele za watu. Hata yani nilikuwa mimi, unajua ukikaa na mtu unajikuta automatically anakuwa role model wako yani. Nilikuwa najaribu kuona hata jinsi anavyosalimiana na watu. Amenishirikisha shirikisha hata na yeye pia jinsi anavyosalimiana na watu. Kuna baadhi ya watu badala ya kuambia waende kwa wasaidizi wake ananiambia chukueni simu ya Emily. Kwa hiyo yani nilikuwa nimejifunza vitu vingi, nikafika hatua nikawa kama katibu wa waziri tu. Lakini nilikuwa driver. Ananifundisha mwenyewe, ananiambia sikiliza, ukiwa driver kiongozi usifikirie kwamba wewe ni driver, wewe ni msaidizi wa kiongozi. Kweli ikawa hizo zinaniingia, nimefanya kazi vizuri. Hata alipomaliza wizarani pale, nilipomleta likizo ile ya mwisho huku, tukakaa naye mwezi mzima. Wakati likizo ile imeisha sasa, akaniambia Emily, sasa rudi kazini. Mimi nimeshamaliza uwaziri, wewe rudi kazini. Nimerudi pale wizarani nikakaa. Baadaye pale pale wizarani management ya ofisi wakati ule katibu mkuu Mama Mulamula wakateua tena jina langu. Wakasema madereva waliokuwepo, waliohudumu, viongozi waliokuwepo wana matatizo gani? Walifanya kitu chochote kibaya? Hapana. Warudisheni, hatuwezi kuonja sumu bwana. Wapelekeni wakawapokee mawaziri wapya. Mawaziri watakapokuja wao ndio watasema mimi huyu basi nataka huyu, nataka huyu. Nikarudi tena nikampokea marehemu Augustine Mahiga. Nikafanya naye kazi miaka 2 pale kipindi cha marehemu bwana mkubwa marehemu mzee Magufuli.
Magufuli. Mpaka sasa hivi unamuendesha nani sasa?
Sasa hivi kiujumla kazini kule baada ya miaka 2 ya Mr. Mahiga, Mheshimiwa Mahiga marehemu, ilipofika mwaka 2007 mwezi Septemba, kulikuwa na sintofahamu kadha wa kadha ambazo siwezi kuzieleza eleza sana. Ikatokea kwamba mimi nikatolewa kazini pale. Sasa siwezi kusema mambo mengine, ni mambo ya nyuma ya pazia, sijui, lakini ziko sababu ziliwekwa kwenye barua yangu, ni sababu pia niliziona ndio ziko hivyo. Basi nikakubali, kapokea barua yangu, nikarudi kwa mzee, maana mzee sasa hakuwa serikalini.
Okay. Kwa ukaendelea baada ya kutoka tena serikalini ukarudi kuendelea kumuendesha mzee.
Sikuja kumuendesha sasa. Nilikuwa tu ni mtu wa familia.
Ukaona Okay.
Nikifika pale tunasalimiana, mimi nikawa na biashara zangu, na habari zangu nafanya fanya huku nafanya huku, anacheka sana akiniona. Emily, unapambana? Naambia napambana mzee. Ananiambia tulia, usiwe na wasiwasi. Kila mara aliniambia tulia, usiwe na wasiwasi. Wewe sio mtu wa kawaida. Alikuwa ananiambia hivyo, wewe sio mtu wa kawaida. Safari moja nimwambia mzee, nifanyie mpango niende nikaongeze elimu mimi nikasome. Akaniambia elimu, wewe ukisoma, wewe ulivyo hivi yani ndio unatoshea vizuri.
Kwa hiyo basi ni mtu ambaye nilikuwa nimemzoea sana, yani kwa kweli mimi wakati siwezi kutoa maelezo sana, basi ndio hivyo
Pole sana Emil.
miaka hii niliyokaa naye ni miaka mingi, nimekuwa naye karibu sana, aliniamini kusema kweli. Na mimi nilijiaminisha sana. Basi nashukuru kaka, nashukuru.
Pole pole sana. Na nikutakie maziko mema kwa sababu muda si mrefu tutampeleka kwa nyumba yake ya milele.
Ni kweli, ni kweli kakangu, bila shaka tuko pamoja sana. Tuzidi tu kumwombea, kilichobaki ni kumwombea yeye marehemu pamoja na familia yake na watoto wale waliobaki na sisi ambao tumeachwa tukiwa kama wasaidizi wake wa binafsi, basi tutaendelea kuwa na ile familia, kwa sababu huwezi kuacha tena familia ile na mtu umeishi naye vizuri. Mama atakapohitaji kile ninachokiweza mtafanya, tutakwenda hivyo hadi Mungu atakavyofanya maamuzi mengine.
Asante sana kaka.
Shukrani sana kaka, asante.